Nam, kutoka CGTN Kimataifa, hii ni Nuru ya Mashariki tuliokuandalia. Kenya yachangamkia fursa za biashara katika maonyesho ya Canton China. Madaktari vijana wajadili faida na changamoto za akili bandia katika sekta ya afya. Na polisi Shenzhen watumia droni saa 24 kudhibiti usalama wakati wa mechi za ligi kuu ya China mwaka huu wa 2026. Kwa hayo na mengine mengi, karibu kwenye Nuru ya Mashariki. Jina langu ni Jacob Mogoa, usiondoke. Nam, karibu tena. Maonyesho ya Kantoni ya China yaliyomalizika siku ya Jumanne wiki hii yametoa fursa muhimu za ushirikiano wa kibiashara kati ya China na Kenya. Miongoni mwa maelfu waliohudhuria maonyesho haya makubwa ya kibiashara duniani ni wafanyabiashara kutoka Kenya. Tom Wanjala ana maelezo zaidi.
Yakiendelea kuanzia tarehe 15 mwezi Aprili hadi tarehe 5 mwezi Mei mwaka huu katika jiji la Guangzhou kusini mwa China, toleo la 139 la maonyesho ya Canton Fair lilivutia idadi ya rekodi ya zaidi ya waonyeshaji 32,000. Waonyeshaji hao waliwasilisha bidhaa mbalimbali zikiwemo vifaa vya kielektroniki, mashine, afya, mitindo, bidhaa za matumizi ya kila siku pamoja na suluhisho za kisasa za viwanda vya teknolojia ya juu.
Everything is excellent. It's just perfect. I believe what I've seen in this Canton Fair is not what I had even imagined. So why not, if I intend my business to grow and also tap into new markets, then the only way is through the Canton Fair.
Preti ni mmoja wa ujumbe wa wanunuzi 179 kutoka Kenya. Kampuni yake hutoa vifaa vya usafi, huduma na mahitaji ya vyumba vya wageni kwa hoteli na taasisi nyingine. Hapo awali alikuwa akinunua bidhaa za China kupitia mawakala wa kati, hali iliyosababisha gharama kubwa na faida ndogo. Sasa anasema maonyesho ya Canton Fair yamevuka matarajio yake.
I look forward, if I have a chance of even coming in October and next year again and again, I will be here. But now I've taken it, it's now my duty to see to it as an ambassador of Canton Fair that I will be able to encourage others and just come to China and do trade.
Mfanyi biashara mwingine wa Kenya, Richard Dongo, anasema kwamba amejifunza mengi sana kutoka kwa maonyesho ya Canton Fair. Dongo anaendesha biashara ya kusafirisha nje bidhaa maalum za kilimo kama vile kahawa na chai. Lengo lake ni kuonyesha bidhaa bora za Kenya katika maonyesho yajayo ya Canton.
I'm here to make sure that our Kenyan exporters, they can be able to export and look market for our product, because here we have a lot of huge market, and this is the only one of the entry point to the Chinese market. And actually, the way we are engaging with other international buyers, we are meeting here.
Kwa ujumla, toleo la 139 la maonyesho ya Canton limeonyesha ufanisi mkubwa katika kukuza biashara ya kimataifa kwa kuwaleta pamoja maelfu ya wafanya biashara, wanunuzi na wawekezaji kutoka sehemu mbalimbali za dunia. Idadi ya waonyeshaji zaidi ya 32,000 imeweka rekodi mpya, jambo linaloashiria kuimarika kwa mazingira ya biashara ya kimataifa pamoja na kuongezeka kwa imani ya wawekezaji katika soko la China. Kupitia majukwaa ya ana kwa ana na kidijitali, washiriki wamepata nafasi ya kujifunza mwenendo mpya wa soko, kuanzisha ushirikiano wa muda mrefu na kufikia bidhaa na teknolojia za kisasa. Maonyesho haya ya Canton ya 139 yamekuwa kichocheo muhimu cha upanuzi wa masoko kwa nchi zinazoendelea kama Kenya, kwa kuwapa wafanya biashara jukwaa la moja kwa moja la kuonyesha bidhaa zao na kuingia katika ushindani wa kimataifa. Ushiriki wa wafanya biashara wa Kenya umeonyesha kuwa kuna fursa kubwa ya kuuza bidhaa za kilimo na viwanda nje ya nchi, huku pia wakipata teknolojia na bidhaa za kuimarisha uzalishaji wao wa ndani. Mafanikio haya yanaonyesha wazi kuwa maonyesho ya Canton si tu tukio la biashara, bali pia ni daraja la kimkakati linalounganisha masoko ya kimataifa na kuimarisha ushirikiano wa kiuchumi kati ya China na mataifa mengine.
China inaendelea kujijengea sifa kama moja ya vivutio vikuu vya utalii duniani huku wageni wengi wa kimataifa wakivutiwa na miundombinu yake ya kisasa pamoja na mazingira salama na ya ukarimu. Nilizamia taarifa hiyo na kukuandalia ripoti ifuatayo. Katika kipindi cha likizo ya siku 5 ya sikukuu ya Mei Mosi, idadi ya watalii imeongezeka kwa kasi. Hii imechangia kwa kiasi kikubwa na sera mpya za kuondoa viza au kurahisisha viza za mpito kwa raia wa mataifa mbalimbali. Jiji la Shanghai limekuwa kitovu kikuu cha wageni wa kimataifa, wengi wao wakifika kujionea utamaduni wa China na kufurahia vyakula vya kienyeji.
We are impressed with China. We love China now, and we are similar in the culture. For example, the spicy food.
Wakati huo huo, mji wa Chongqing uliopo kusini magharibi mwa nchi hiyo umeibuka kuwa kivutio kipya cha watalii. Wageni wengi wanashangazwa na mandhari yake ya kipekee ya majengo yaliyojengwa juu ya milima na kando ya mito mikubwa.
City on the hills is amazing. So when you first go to one of the rivers and you see how the huge buildings cluster over the rivers, that's amazing.
Kwa upande mwingine, mtalii kutoka Ufaransa alisifu sana miundombinu ya China, akisema ni ya kisasa na yenye ubunifu mkubwa. Alitaja hasa usafiri wa chini ya ardhi, yaani metro, kuwa ni bora, wa haraka na unaofanya kazi kwa ufanisi mkubwa. Pia aliwapongeza wananchi wa China kwa ukarimu wao kwa wageni.
And I also think like the infrastructures are very good and very like futuristic and modern. Like the subway is very efficient and it's very, very good. So I want to give a thumbs up to like the Chinese people because I think they are very, very kind with foreigners. Like every Chinese people I met in Shanghai here, they always are very friendly.
Mbali na vivutio vya utalii na maendeleo ya miundombinu, wageni wengi wameelezea kuridhishwa na tabia njema ya wananchi pamoja na kiwango cha juu cha usalama wanachokihisi wanapokuwa nchini humo. Polisi katika mji wa Shenzhen kusini mwa China wameanzisha doria za droni zinazofanya kazi saa 24 ili kuimarisha usalama wakati wa mechi za ligi kuu ya China mwaka huu kufuatia ongezeko kubwa la mashabiki na msongamano wa watu. Simiyu Wanjala anatueleza zaidi.
Hatua hiyo imekuja baada ya klabu ya Shenzhen Xinpengcheng kuifanya uwanja wa michezo wa Shenzhen kuwa uwanja wao wa nyumbani kwa msimu wa 2026 wa ligi kuu ya China. Mechi hizi zimekuwa zikivutia zaidi ya mashabiki 10,000 kwa kila mchezo, hali inayosababisha msongamano mkubwa wa watu pamoja na changamoto za usafiri, hivyo kuongeza shinikizo kwa vyombo vya usalama. Katika juhudi za kuhakikisha usalama, polisi wanatumia droni zinazoruka zaidi ya mita 100 angani kufuatilia hali ya umati wa watu kwa wakati halisi. Kabla ya kuanza kwa mechi, maafisa kama Wang Yuan pamoja na timu yake hujiandaa kwa kugawana majukumu mahususi. Mmoja huendesha droni, mwingine hufuatilia data za uchunguzi, huku watatu akiratibu mawasiliano na polisi walioko ardhini. Kupitia teknolojia hii, ndani ya dakika 3 tu taarifa zilifikishwa, matangazo yakatolewa kupitia vipaza sauti na askari wa ziada wakafika eneo hili. Hatua hiyo ilisaidia kudhibiti umati na kuzuia hatari yoyote kutokea, huku mashabiki wakianza kutawanyika kwa utaratibu. Polisi wanasema matumizi ya droni yameongeza ufanisi wa usimamizi wa usalama na kusaidia kuzuia matukio hatari wakati wa mikusanyiko mikubwa ya watu.
Na matumizi ya akili bandia yanaendelea kubadilisha sekta ya afya duniani, yakileta matumaini ya kuboresha huduma, lakini pia kuibua maswali kuhusu mipaka yake. Madaktari vijana kutoka China na Marekani wamejadili kwa kina nafasi ya teknolojia hiyo, wakisisitiza umuhimu wa ushirikiano wa kimataifa katika kuhakikisha inatumika kwa ufanisi. Ronald Mutie anatueleza zaidi.
Madaktari vijana kutoka China na Marekani wamekutana katika hospitali moja ya Ruijin jijini Shanghai kwa mazungumzo ya afya ya vijana yaliyojadili matumizi ya akili bandia katika tiba. Washiriki wanasema kwamba AI inasaidia katika ufuatiliaji wa afya kwa wakati halisi, uchunguzi wa magonjwa na mafunzo ya kimatibabu.
Sylvia Rajeva kutoka kituo cha tiba cha Beth Israel Deaconess anasema kwamba akili bandia inaweza kusaidia sana katika huduma za dharura na kupunguza mzigo wa kazi kwa wahudumu wa afya.
AI can be incredibly helpful for example, early warning detection systems, alerting emergency medicine physicians to patients that may have sepsis. Similarly, AI can be incredibly helpful in reducing the burden of documentation for providers that are managing critically ill patients and helping us to synthesize from the patient chart the clinical decisions that have been made.
Jin Jiabin wa hospitali ya Ruijin anasema kwamba akili bandia inaweza kupunguza makosa ya upasuaji kwa kutabiri matatizo kabla hayajatokea.
AI is the calculation from lots of data. And with that, we can decrease our error during our surgical life. For example, using this calculation, we can predict the potential complication after this kind of procedure. Then I can choose another one.
Hata hivyo, wataalamu wanakiri kwamba madaktari bado ni muhimu. Georges Magonis anasema kwamba akili bandia ina nguvu katika uchambuzi wa picha, lakini bado ina mipaka katika maamuzi ya kimatibabu.
Radiology, of course, and also pathology, digital imaging pathology. So in those two fields, and every field that is mostly about interpreting images, I think AI is superior than, at least superior than the average doctor. But in other fields, actually in my field, it doesn't really help yet, which is the field of guiding clinical decision making in surgical oncology. AI is a great tool, but has to be led by the physicians. At this stage, AI does not have the clinical intuition or the creativity that is needed to lead clinical decision making.
Rajeva anaongeza kuwa madaktari wana jukumu muhimu lisiloweza kubadilishwa.
One of my fundamental roles in the ICU dealing with patients and families is to translate complex medical topics into a patient-specific context that takes into account not just their medical condition, but their values and their family's values. So I think that a physician will always be interpreting these data and applying it to the particular patient. That's a fundamental role of a physician that I think cannot necessarily be taken away by machine learning or AI.
Mazungumzo haya pia yalijadili umuhimu wa ushirikiano, huku yakionyesha kuwa kuchanganya nguvu ya China na Marekani kunaweza kusaidia kuendeleza huduma bora za kiafya.
I'm really impressed by the blend of tradition and high tech in China. On the other hand, US has a long tradition in biomedical research, so I think there could be a blend of sharing data, of sharing ideas, sharing infrastructures to advance precision medicine for both Chinese and US people.
Mkoa wa Xinjiang ulioko kaskazini magharibi mwa China unatumia mandhari yake ya asili pamoja na urithi wake mkubwa wa utamaduni kuimarisha maendeleo ya utalii. Idadi ya watalii imeongezeka kwa kasi kubwa kutoka milioni 191 mwaka 2021 hadi zaidi ya milioni 300 mwaka 2024. Haya basi, kwa mengi zaidi ni katika sehemu yetu basi ya Ifahamu China na Zakia Peng.
Mambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. Mkoa wa Xinjiang ulioko kaskazini magharibi mwa China unatumia mandhari yake ya asili na urithi mkubwa wa utamaduni kuongeza kasi ya maendeleo ya utalii. Kwa mujibu wa takwimu husika, idadi ya watalii walioingia Xinjiang iliongezeka kutoka milioni 191 mwaka 2021 hadi zaidi ya milioni 300 mwaka 2024. Takwimu hizi zinaonyesha uhai mkubwa wa sekta ya utalii na utamaduni mkoani humo. Mbali na mandhari yake ya asili ya kuvutia, Xinjiang pia inajivunia urithi mkubwa wa utamaduni kwa miji yake ya kale inayovutia watalii kutoka mbali na karibu. Katika kaunti ya Moyu ya wilaya ya Hotan, mji wa zamani katika njia ya kale ya Hariri umefufuka baada ya kufanyiwa ukarabati. Katika miaka 5 iliyopita, mamlaka za huko zilikarabati maeneo ya makazi Na miundombinu ya mji wa kale wa Moyu. Na mji huo mpya wa kale ulifunguliwa kwa umma mwaka jana. Abdikemu Dana, mkazi wa huko, alifungua duka la uchoraji katika mji wa kale wa Moyu. Ametengeneza zaidi kazi 7,000 zinazoonyesha mabadiliko makubwa katika maskani yake. Ingawa hajapata mafunzo yoyote rasmi na amejifunza kuchora kutokana na mapenzi binafsi. Somo lake kubwa katika michoro yake ni mti wa mpopla, kwa kuwa ni alama ya matarajio mazuri ya watu wa Hotan katika kuzuia dhoruba ya mchanga na kujenga maisha yao. Hii leo Xinjiang inajivunia maeneo 18 ya ngazi A ya kitaifa, ikichukua nafasi ya tatu nchini, ambayo yamekuwa ni maeneo ya lazima kutembelea kwa wageni kutoka ndani na nje ya nchi. Wakati huo huo, pato la jumla linalotokana na utalii mkoani humo pia limeongezeka kutoka yuan bilioni 141 mpaka zaidi ya yuan bilioni 350. Haya, kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Peng. Kwa heri.
Na mwisho kabisa, kabla ya kukamilisha basi makala haya ya Nuru ya Mashariki, ni wakati basi wa kujifunza lugha ya Kichina. Katika sehemu hii tunakuletea masomo ya lugha ya Kichina hatua kwa hatua na kwa njia ambayo ni rahisi kabisa na ya kuvutia. Karibu basi kwa pamoja tuweze kujifunza lugha ya Kichina.
Mambo, karibu katika darasa la Kichina la YCT. Somo la YCT ni mfumo wa mafunzo ya lugha ya Kichina unaowaongoza watoto kujifunza Kichina kwa ufanisi na kuinua kiwango chao cha uelewa wa lugha ya Kichina kwa pande zote.
第七课，这是谁的狗？
Sikiliza rekodi na usome.
猫猫，狗狗，鱼鱼，鸟鸟。
Sasa tutajifunza maneno mapya. Tafadhali soma baada ya sauti zilizorekodiwa.
这这那那多多这儿这儿那儿那儿看看。
Kinachofuata tuangalie matumizi ya maneno haya.
这这。
Tafadhali jibu swali langu.
这是谁的狗？
这是他的狗。
那那。
Tafadhali jibu swali langu.
那是谁的猫？
那是明明的猫。
看看。
你看。
你看。
这儿这儿。
Tafadhali jibu swali langu.
这儿有什么？
这儿有很多小鱼。
这儿有很多小鱼。
多多
很多。
很多。
那儿那儿。
Tafadhali jibu swali langu.
那儿有什么？
那儿有很多小鸟。
Nyoka mwenye njaa. Yule nyoka mdogo ana njaa sana. Anajitahidi sana kutafuta chakula. Ghafla aliona vitafunio vingi vitamu, lakini anaweza tu kufurahia vitafunio baada ya kujibu wahusika kwenye vitafunio tena kwa usahihi. Je, unaweza kumsaidia?
这。
那。
看。
多。有。
Hakuna chakula kizuri kilichobaki. Tufanye nini? Unafikiri nyoka mdogo atakula nini mwishowe?
树。
Vizuri. Labda alikuwa na njaa sana, hivyo alikula miti yote. Kazi ya nyumbani ya leo ni kusoma maneno mapya. Kesho tutaendelea kucheza michezo ya maneno.
再见。
Kufikia hapo ndipo tunapokamilisha makala haya ya Nuru ya Mashariki. Usikose kujiunga nasi tena juma lijalo sana wakati kama huu kwa makala mengine ya Nuru ya Mashariki. Kwa niaba ya wote waliofanikisha kuletea makala haya, mimi ni Jacob Mogoa nikisema shukran kwa kuwa nami.
Kwa taarifa zaidi kuhusu China, unaweza kutembelea tovuti ya CRI Kiswahili na marafiki_CN kwenye Facebook. Pia unaweza kupakua app ya Cheche kwenye Google Play na Palm Store.